Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri kama ulivyoona game imekwisha, lakini otherwise mwisho wa siku Simba tumepata matokeo ambayo yanatupeleka kucheza fainali katika ngao ya jamii. Kwa hiyo kwetu kimsingi lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme mambo mazuri.
Hongereni kwa hichi ambacho mmekipata. Kama mlishikilia bomba kwa dakika 90, mlikaanga sana chips mashabiki.
Ni kweli lazima tukiri kwamba mechi ilikuwa ngumu sana. Singida wamekuja, si wale Singida ambao tuwazoea. Lakini siku zote katika mpira hutakiwi kudharau, na ndio maana asubuhi niliongea na baadhi ya waandishi wa habari, niliwaambia kwamba mechi itakuwa ngumu sana. Lakini kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku ndani ya dakika 90 hatukupata goli, lakini penalty zimeamua.
Umekuwa mchezo aina gani dhidi ya Singida Fountain Gate? Ulisema kwamba Singida wanapokutana na Simba kunakuwa kuna ushindani mkubwa sana.
Ulikuwa mchezo mgumu sana ambao mimi binafsi nilitarajia kuona kwamba Singida hivi ambavyo walivyokuja ndivyo ambavyo mimi nilivyofikiria. Lakini mwisho wa siku lazima tuseme klabu kubwa bado inaendelea kuwa na timu kubwa tu. Tumekuja huku dhamira huku, tulisikia wanayanga kupitia kwa msemaji wao kwamba wao wanahitaji kucheza na Simba. Mungu amewakubalia dua lao. Jumapili tunakutana katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Miaka miwili iliyopita Simba hatukupata taji lingine lolote, lakini mwaka huu tumesema tunataka kuchukua kila taji ambalo kwa mbele yetu. Tumewaambia wachezaji kwamba mna deni na Simba, mashabiki wa Simba. Deni hili kulipa kwake kuhakikisha Simba anakusanya nini? Mataji. Tumekuja Mkwakwani, hatukuja kutembea, tumekuja Mkwakwani kuchukua mataji. Na naamini bila mashaka yote, natamka kwa waandishi wa habari, tunamkanda Yanga Jumapili na tunachukua taji la kwanza katika bila mashaka, bila mashaka.
Najiamini sana. Singida kawapeleka dakika 90 na mpaka matuta.
This is the football. Naambia kwamba huu ndio mpira. Plan ya mwalimu wa Singida haiwezi kuwa plan ya mwalimu wa Yanga. Plan ya mwalimu wetu Robertinho na kwenda kucheza finali na Yanga, so plan ambayo tunatumia leo. Unajua? Tuna timu ambayo imekamilika kila idara. Nafikiri umeona namna ambavyo mwalimu anafanya sabu zake, timu kubwa namna ambavyo inafanyaje, inavyocheza. Mwisho wa siku Singida waliamua kuweka basi tu. Otherwise Mungu aliwabeba bahati yao dakika 90 wasifungwe, lakini wamefungwa kwenye mikwaju ya penalty.
Mlilalamika kuhusiana na Moses Phiri, hatimaye leo mpata nafasi. Unazungumziaje namna ambavyo amekaa nje kwa muda mrefu lakini sasa mpata nafasi? Nyie mashabiki lipi mnalo kusema?
Kwanza niseme katika watu waliolalamika mimi sikuwepo, lakini niseme tu mwalimu ndio mwenye maamuzi, nani acheze nani asicheze, si ndio? Leo watu wamemwona Phiri, wameenjoy, this is football. Lakini niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba, niwaambie tu kwamba wanachama wa Simba siku zote tuheshimu taaluma sana mwalimu. Mwalimu ndo anajua maamuzi, ugumu wa gemu, mwalimu ndo anajua namna ambavyo wachezaji wanakaa nao kambini, na mwalimu ndo anajua kwamba nani aanze nani asianze. Hili swala la kuingia taaluma si la kwetu, lakini shida ya mpira wa Tanzania umeingiliwa. Leo fundi Muashi anajifanyia yeye fundi wa mpira kuliko mwalimu Robertinho. Fundi wa bati, si kugonga bati wa kujenga majumba, anajifanyia anajua mpira kuliko nani? Robertinho. Niwaambie tu, mwisho wa siku lazima tukubali na taaluma za walimu. Walimu wao ndio wanajua kile ambacho nilichokufundisha na wanajua kwamba nani aanze nani asianze.
Ali Salim kama mkwaju wa penalty wa kwanza kabisa ana save.
Man of the match ukiniuliza katika siku ya leo upande wa Simba Sports ni Ali Salim. Amecheza vizuri yeye, nafikiri kudaka ile penalty ametupelekea kwamba kujenga mentality ya wachezaji wetu, anatupelekea kwamba wachezaji wetu kupata confidence kubwa. Mwisho wa siku amefanya kazi yake vizuri, ametufurahisha wana Simba, tunampongeza. Lakini yote kwa yote tunapongeza timu nzima, spirit ilikuwa kubwa, wameonyesha namna ya kupambana. Mwisho wa siku tunakwenda kucheza fainali na watani wetu. Mwisho tu niseme, mwana kulitafuta mwana kulipata. Utakachomuomba Mungu ndio atakachokupa. Yanga waliomba kwamba kucheza na sisi, wamepata bahati. Tukutane katika uwanja Mkwakwani siku ya Jumapili.